Na kuamini Yesu, akili zako sio kama zetu, na mawazo yako yapita fahamu. Nakuamini Yesu, nakuamini Yesu. Come on, say, nguvu zako, nguvu zako hazina maana unafanya utakalo,
Hazina kipimo, unafanya utakalo.
utakalo. Nakuamini Yesu. Come on, say again.
Nakuamini Yesu,
Nakuamini
nakuamini Yesu,
yeah.
nakuamini Yesu.
Nguvu zako hazina kipimo, maana unafanya unalotaka wewe. Bado nakuamini, bado nakuamini, nakuamini Yesu. Tena akili zako sio kama zetu, na mawazo yako yako juu sana ya vyote. Nakuamini Yesu, nakuamini Yesu, nguvu zako
Nguvu zako hazina kipimo, unafanya utakalo.
unafanya, nakuamini
Nakuamini Yesu,
yeah, Bwana,
nakuamini Yesu,
akili zako
akili zako sio kama zetu, na mawazo yako yapita fahamu.
nakuamini,
Nakuamini Yesu,
akili zako Bwana,
akili zako sio kama zetu, na mawazo yako yapita fahamu.
nakuamini Yesu. Oh,
Nakuamini Yesu,
yeah, nguvu zako Bwana hazina kipimo,
nguvu zako hazina kipimo, mawazo yako yapita fahamu.
na mawazo yapita, nakuamini Yesu.
Nakuamini Yesu,
Oh, Bwana,
nakuamini Yesu,
akili zako Bwana,
akili zako sio kama zetu, na mawazo yako yapita fahamu. Nakuamini Yesu, nakuamini Yesu.
Kama say, unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo ndivyo ulivyo Bwana.
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi,
Unavifinyanga tena,
unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
unavifinyanga, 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 ndivyo ulivyo Bwana,
Ndivyo ulivyo Bwana, wewe ni mfinyanzi,
wewe vilivyoharibika unavifinyanga tena.
vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
Unavifinyanga tena, e Bwana, jinsi upendavyo wewe. Oh, ndivyo ulivyo Yawe,
Ndivyo ulivyo Bwana,
wewe
wewe ni mfinyanzi,
ni vilivyoharibika
vilivyoharibika unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, unavifinyanga tena, jinsi upendavyo wewe.
unavifinyanga. Unavifinyanga tena jinsi upendavyo wewe.
Fungua Biblia yako kitabu cha Zaburi 145. Biblia inasema hivi kwa Kiingereza, my mouth shall speak the praise of the Lord, and let all the flesh bless his holy name forever and ever. My mouth shall speak the praise of the Lord, and let all flesh praise his holy name forever and ever. Huu mstari naupenda. Bwana Yesu asifiwe. My mouth shall speak the praise of the Lord, and let all flesh praise his holy name forever and ever. Amen. Nisome Ufunuo wa Yohana 2:13.
Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu kila mtu asome, najua tumesoma sana hii habari ya Antipa. Hebu soma. Alafu nipa dakika 15 nitakuelezea, alafu tutaingia kwenye prayers. Amen. Hebu soma na jirani yako hapo.
Napajua ukaapo, ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu, mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani.
Mwambie jirani yako, kumbe unaweza ukawa unamtumikia Mungu. Mgeukie. Ukapigwa. Amekwambiaje? Alafu turudi tena kusoma Zaburi.
Zaburi 145 mstari wa 21. Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana, wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu milele na milele.
Bwana Yesu asifiwe.
Milele.
Biblia inasema na kinywa changu kitahimidi jina la nani? Na wote wenye mwili watafanyaje?
Wote wenye mwili na walihimidi jina lake takatifu.
Kinywa changu kitazinena sifa za Bwana.
Wote wenye mwili.
It is very hard. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu sana kuzinena sifa zake kwa namna inavyotakiwa kama kuna kiti cha adui, kama kuna kiti cha shetani, utawezaje kuzinena sifa za Bwana? Listen to me very careful. Na dakika 25 tu, alafu tuingie kwenye maombi au 15. Utawezaje kuzinena sifa za Mungu? Kumbuka, sifa zinashusha utukufu. Katika sifa kuna uweza na kuna utukufu wa yule anayesifiwa. Bwana Yesu asifiwe. Katika sifa kuna uweza, kuna tukuzo la yeye anayesifiwa. Anasema na kila mwenye mwili amuhimidi nani? Bwana. Sasa imba. Imba kumsifu Mungu tu.
Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, msifu Bwana wa mabwana, ametukuka milele.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa anasema shangilia, sio? Kitu gani ambacho kinaimba? Tuende taratibu. Kitu gani ambacho kinaimba? Wote mnasema nini? Kinywa. Kasoro mimi peke yangu. Sasa anapoimba akisema msifuni Bwana, shangilieni, sio? Sio. Sasa ili kinywa kiimbe ni lazima nafsi iwe na habari ya kile ambacho kitasababisha kinywa kitoe sauti. Kinywa ni wakara. Kinywa ni nani? Ni wakara, lakini maneno yote yanatoka wapi? Sasa haya maneno ya imba yanatoka kwenye nafsi, yanapita kwenye nini? Sasa ili aimbe yategemea ndani ya nafsi yake ni kuna habari ipi iliyobebeka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kuna kitu Mungu amekifanya kwake, uimbaji wake ni tofauti na kuimba kwa mujibu wa kanuni. Kanuni inatutaka tumsifu Mungu wa majeshi, lakini akitendewa na Mungu ataimba kwa sababu ni kanuni. Ataimba kwa sababu nafsi itapeleka paka taarifa kwenye akili ya kwamba kuna kitu kimetendeka, alafu ile sauti inapotoka ni tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni mdomo ungekuwa ndio ni sababu ya kutengeneza sifa za ibada, mambo yangekuwa mepesi kweli kweli. Lakini ili sifa itoke, kwa sababu sifa ikitoka ndani ya nafsi ni paka mwili nao unaimidi, unacheka, sio? Sifa ikitoka wapi? Ndani ya nini? Ndani ya nini? Ya nafsi. Imba tena. Mwingine tu.
Umeivua aibu yangu na kunivika heshima, umenipaka mafuta.
Angalia. Anaimba anasema umevua nini? Umevua nini? Angalia sauti anayoitumia, umevua aibu yangu hapa.
Hata muda hujapita na sauti akati anaimba shangilia msifu Bwana, sio eh? Nataka kusema ni hivi, huu ni mwili, ni hekalu la Mungu. Kinywa ni wakala wa nini? Wa nafsi, sio? Kwa hiyo jambo linapotendeka, changamko la kwanza huenda kwenye nini? Kwenye nini? Kwenye nini? Jambo likitendeka, changamko la kwanza hukimbilia kwenye nafsi. Leo Mungu akakujibu katika jambo lolote uliombalo, na kuhakikishia taarifa ya kwanza kabla ya mwili kusheka waga inaenda kwenye nafsi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama itaenda kwenye nafsi, alafu nafsi itasababisha kinywa kifunguke na mwili humhimidi Mungu aliye muumbaji. Maana yake iki kinywa kitakapofunguka kwa kutoa sauti toka ndani ya nafsi, maana yake katika ulimwengu wa roho Mungu hujitukuza, hujifunua kupitia sifa. Kwa hiyo kama huyu akitendewa na akaimba umeifuta aibu yangu, maana yake anapoimba kutoka ndani ya sehemu ya moyo, I mean ndani ya kina cha nafsi, maana yake anavoimba ile sauti ili ibebe nguvu ni lazima itoke kwenye nafsi. Kwa huyu anavoimba, anavomtukuza Mungu, maana yake hapa anakuwa anasifia kiti. Kiti cha nani? Kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ndio maana maandiko yanasema Daudi alifanikiwa kumuhimidi Bwana. Maandiko yanasema the man after what? Sema kidogo kwa Kiingereza hapo asikie.
A man after my own heart. A man after my own heart.
Mungu anamuona Daudi ni chombo chake cha sifa. Anaona Daudi ni chombo chake cha ibada. Ndio maana angalia, kuna siku kuna jambo lilitendeka. Daudi alicheza kwa sababu ya sanduku la Mungu, alicheza paka nguo zake zikadondoka. Kwa Daudi alikuwa anamtukuza Mungu wake, lakini ona kiti cha Sauli, ona mke wake mwenyewe alimdharau Daudi kwa tendo la Daudi kumchezea nani? Bwana Yesu asifiwe. Daudi alicheza paka kanzu ikawa inarukaruka, paka nguo zikawa zinaanguka. Daudi alikuwa anamuhimidi Mungu. Maana yake Daudi alichokuwa anakisifu kilitoka ndani ya nafsi yake, na mwili ukapokea taarifa. Mwili ulipopokea taarifa, na mwili ukamuhimidi Mungu. Leo wewe katika familia, mme wako, yani we Mungu amekufanyia jambo, alafu unarudi nyumbani unamchezea Mungu wako, alafu mke wako anakukebei. Maana yake hapo sio vita ya mke, ni vita ya nafasi. Kuna kiti kipo kwa mke wako, kuna utawala upo katika nani? Mke. Waswahili wa pwani wanasema mafahali wawili hawawezi wakakaa kwenye zizi moja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukirudi kwenye Ufunuo unakuta palikuwepo pana kiti cha shetani mahali, alafu alikuwepo tena, maandiko yanasema palikuwepo na kiti cha enzi cha shetani, na alikuwepo mtu anaitwa Antipa. Lakini hiki kiti cha enzi cha shetani kikamuoa huyu naye anaitwa Antipa. Ukiangalia vurugu iliyokuwepo ni ipi? Palikuwa pana vurugu ya kiutawala. Sasa kuna vurugu unakutana nazo kwenye maisha, vurugu ambazo sababu yake kubwa ni nafsi yako isifungue kinywa chako ukamsifu Mungu katika matendo makuu anayokutendea.
Kuna kiti cha utawala cha adui ambacho kazi yake ni kuhakikisha tu kuna mtu hatafungua kinywa chake na kumsifu Mungu wake kwa yale aliyoyatenda, sio kwa anayoenda kutenda, kwa aliyoyatenda. Mimi sijuagi kucheza vizuri, step zimenikalia, lakini siku niliyooa ilipigwa Wahamalati, Siyabonga Jesu. Yaani nilicheza hata kama nilikuwa nacheza nje ya mdundo, lakini moyo wangu ulikuwa unaonesha this man is very happy. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoingia ukumbini nikasema, mimi ni nani Bwana? Watu wamekuja wengi namna hii, ukumbi umejaa wote, nje parking kumejaa kote. Mungu, hawa watu 800 mimi nimewatoa wapi? Kwa hiyo wakati naingia nilikuwa na msifu Mungu wangu. Naingia nacheza nikimsifu nani? Najua wengine mnaingiaga mkisifu mwenzako naye pale. Sio, mimi I was praising my Lord. Kwa hiyo kwangu mimi nilikuwa naimba nyimbo ya sifa kwa Mungu katika lile aliyolitenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa katika ulimwengu wa roho kuna kiti cha adui ambacho kazi yake kubwa ni kuhakikisha kuna hekalu la Mungu mahali, kuna nafsi ya mtu mahali iliyobebeshwa hekalu la Mungu, haliinui kinywa cha sifa kwa Mungu wake katika matendo makuu yanayotakiwa kufanyika. Leo kazi yangu ni moja. Bwana Yesu asifiwe. Kazi yangu ni moja. Kila chombo cha Mungu ambacho ni wewe, hekalu la Mungu, ambalo kinywa chake kinazuiliwa kisitoe nyimbo za sifa kutoka ndani ya nafsi yake, leo lazima wakuachie in the mighty name of Jesus. Shetani ilibidi ahakikishe anamaliza Antipa. Kwa nini? Alijua ule ni utawala wake. Kwa hiyo kama ni utawala wake, hakuna mcha Mungu yoyote aliyesurvive kwenye lile eneo. Muulize jirani yako, unafikiri ushamsifu Mungu wewe? Muulize tu. Muulize tu, unafikiri ushawahi kumsifu Mungu? Muulize jirani yako, unafikiri ushawahi kumsifu Mungu? Muulize tena, unafikiri ushawahi kumsifu Mungu? Mwambie ngoja baada ya shughuli ya leo. Sometime I'm entering to the church. Si jukumu la praise and worship kutuambia dance to the Lord. Kwani hujui kwamba unatakiwa mchezee Mungu wako? But because you miss something, kuna kitu kina miss. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sizungumzii kumsifu Mungu kama wajibu. Nazungumzia kumsifu Mungu kunakozalishwa na matokeo. Unafikiri Biblia inaposema na Mungu akajifunua akaitwa Yehova Shalom, Yehova Shalom ni jina lililobeba kivumishi. Sawa, eh? Ni jina lililobeba kivumishi. Kivumishi kipi? Kivumishi cha kumwelezea Mungu wa amani. Bwana Yesu asifiwe, ambaye amejifunua dhahiri baada ya sanduku la agano kuondoka na sanduku likarejeshwa. Kwa anasema no, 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 no. Hapa Mungu wetu hapa tutamta Yehova nani? Yehova Shalom. Kumwita Yehova Shalom ni jina lililobeba kivumishi, ni jina lililobeba sifa. Mungu akijifunua hauna namna ya kujificha. Mungu akijifunua kwenye maisha ya mtu, Mungu akijifunua kwenye safari ya maisha ya mtu, lazima nafsi itafute maneno yaliyobeba kivumishi kwa huyu Mungu aliye hai. I was talking to one of my friend. Nikamwambia hii gari yako chakavu Kwenye hii parking yako inafanya nini? Akaniambia hii gari sitakaa niiuze. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia hii gari siku zote inanikumbusha nilikotoka. Anasema hata nikiona sijisikii kusali, nikija tu nikikaa kwenye gari yangu chakafu, nyimbo za kumsifu Mungu zinaibuka. Kwa nini? Nikitafakari ni gari chakavu iliyosababisha, na mimi leo nina mashine nyingine ambazo nimezipaki nje. Akanambia kaka, pambo la nyumba ni magari. Haleluya, haleluya. Akanambia pambo la nyumba ni nini? Akasema kwangu mimi pambo la nyumba ni magari. Nikitafakari kama kuna siku sikuwa hata na baiskeli, nikitafakari katika historia ya kwetu hakuna aliyewahi kuwa na hivi. Nikitafakari na mkweche hapa ulinitesa, lakini leo nazungumzia kutoa makaratasi kwenye magari. Nitapofika hapa moyo wangu unafunguka kwa huyu Mungu. Leo nimetumwa na kazi moja, kuna kivumishi cha Mungu wako lazima kitoke. Kuna kivumishi lazima kitoke. Ikiwa watu walimuhimidi Mungu wakashinda vita, wakamaliza vita ya Abimeleki. Vita ya Abimeleki ilipoisha, maandiko anasema huyu Musa alipambana vita. Kuna kipindi alichoka, kuna kipindi mikono yake iliinuliwa, kuna kipindi Musa alichoka, mikono ikainuliwa. My Bible is very clear, inaniambia waliposhinda ile vita ya uchawi na Abimeleki, wakajenga madhabahu na mahali pale wakaita Yehova Nisi. Wangemhitaji Yehova Nisi kwa jina la kivumishi kama hakuna matendo yaliyotendeka. Leo lazima uondoke na matendo makuu ya Bwana. Ijumaa ya leo lazima uondoke na matendo makuu ya Bwana. Ijumaa ya leo lazima uondoke na matendo makuu ya Bwana. Watashangaa umepandishwa cheo, unaimba nyimbo amenitendea. Watashangaa hali imebadilika. Utawaambia kwa siku nyingi nilifunga kinywa ili nisizungumze juu ya sifa za Yehova, lakini Yehova amenitembelea, amenipa jina iliyobeba sifa mbele ya uso wake, in the mighty name of Jesus. Lazima ufike mahali, you have to be proud of your God. Lazima ufike mahali yani ujivunie kuwa na Mungu. Na mimi nimetumwa leo nibadilishe hali yako, ili ukitoka hapa ujifunue kuwa na Mungu wako, ujifurahishe kuwa na Mungu wako, ujifurahishe kuwa na Mungu wako, ujifurahie kuwa na Mungu wako. Hata kama kuna kiti cha shetani, tunasema sisi sio antipa, sisi tutavuka in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ninakwambia there is a joy. Kuna furaha katika kufanikishwa na Yehova. Kuna furaha katika kuvushwa na Yehova. Kuna baraka katika kuwezeshwa na Yehova. Usiku wa leo kazi yangu ni very simple. Ni kila hekalu la Bwana linatakiwa libebe sifa, na kila hekalu la Bwana liliozuia lisibebe sifa. Leo watu wanaenda kuwa free in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Bwana Yesu asifiwe. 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 Mungu anajifunua, wanamuita Yehova Nisi. Mungu anajifunua, wanamuita Yehova Rafa. Anajifunua, wanamuita Yehova Jile. Au kumuita kwa bahati mbaya. Leo nimetumwa nikutume. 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 Ya kwamba lazima nikutume, ya kwamba mazingira yatabeba sifa kila mahali. Rabatakataya basataya. Ah, my God, my Jesus. Baada ya leo watakao kutazama watajiuliza, yuko wapi Mungu wako? Where is your God? Where is your God? Where is your God? Where is your One thing I love God. Unapoanza kumtafuta, people they don't care about you. Watu hawajali. One thing I love about God. Watu unapoanza kumtafuta, wako ambao watakubeza, wako watakaosema ameishiwa na sela. Kumbe Mungu anatengeneza hekalu langu, ya kwamba siku moja sauti ya sifa ifyatuke, na sauti ya sifa itakapofyatuka, my Jesus, my Jesus, kuna tofauti ya aliyevuka bahari ya Shamu akiwa kwenye boti, kuna tofauti aliyevuka bahari ya Shamu akiwa kwenye mtumbwi, na kuna tofauti ya wana wa Israeli ambao sifa za Bwana zilivuma, sifa za Mungu zilivuma, sifa za Mungu zilivuma, fimbo ikawekwa, bahari ikagawanyika. Ninakutuma leo nikikwambia iko fimbo ya Jehova, iko fimbo ya Jehova ambayo inawekwa katikati ya changamoto ulizo nazo, alafu unavuka in the mighty name of my God, my Jesus. Kuna tofauti ya mtu ambaye amekuwa kwao wanasafiri kwa ndege, na kuna tofauti ya juhudi na stamina na bidii ambazo Mungu ameziweka ndani yako, alafu ukaanza kubadilisha ndege kama bajaji, ukaanza kupanda ndege kama bajaji. Leo nimetumwa nikutume ya kwamba we ni chombo cha sifa. Lazima sifa zivume, lazima sifa zivume, lazima sifa zivume, lazima sifa zivume in the mighty name of Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua leo nikiona mtu ameposti picha yuko hata kwenye hoteli ya 5 star, simlaumu, sababu najua anamtukuza yeye aliyemfikisha pale. Sitamlaumu, sitamlaumu. For me I cannot do that. For me I cannot do that. Ila nikiona mtu nasema, oh, even me before nilikuwa natuma Facebook. Kwa hiyo I cannot complain, kwa sababu Mungu akikuingiza kwenye jambo jipya, moyo ubeba changamko, unashindwa kujizuia. I prophesy upon your life, natabiri juu yako right now, moyo wako ubebe changamko, na changamko la moyo ni dawa ya mifupa. Wacha malango yakakupokee, wacha njia zikafunguke, wacha vitu vikakutafute in the mighty name of my Jesus. Kuna siku nikaona clip ya mama mmoja anacheza, mtoto wake ameitwa kuvaa joo anacheza, mama mmoja wa Kiafrika anacheza. Nilipoangalia nilicheka, nikasema wow, Mungu, huyu mama kama anacheza hivi. Na mimi nikanyanyuka kwenye kiti changu ofisini, nikaanza kucheza na iwe shangwe. Let me tell you something, hakuna kishindo kinachoogopwa kama kishindo cha sifa. Hakuna kitu kiti cha shetani kinaogopa kama akijua ya kwamba hawa watu wamebeba sifa za Bwana. Akorobo sataya. Na mimi nasema kwenye kazi yako sifa zitavuma, kwenye biashara sifa zitavuma, kwenye afya sifa zitavuma, engo yoyote sifa zitavuma in the mighty name of kuna point Mungu akikupeleka, people they will sing praise before the Lord. During my wedding tuliimba nyimbo za kumsifu tu Bwana. During my wedding for the first time in my family, kwa mara ya kwanza kwenye familia yangu. Let me tell you something. Chukua unachotakiwa uchukue ili Mungu akutengenezee sifa. Chukua unachotakiwa uchukue ili Mungu abebe sifa. Chukua leo unachopaswa kuchukua ili Mungu akupe sifa. Heshima na usifa rabataya. Oh, rapatakata kotakabasata. Nakwambia kuna watu Disemba hii utaenda kijijini, watapanga kufanya matambiko, lakini ukifika wewe watasema tambiko halifanyiki, tuko na mtumishi wa Mungu. Lisivu la baba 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 te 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 in the mighty name of one of my daughter akaja anambia, mwanangu, shule ndio basi, Nikamsikiliza. Ilikuwa ni siku ya fagia fagia, na kibinadamu nilikuwa nimechoka sana. Nikakaa naye tu kumsikiliza ofisini, kumtia moyo. Nikamwambia let us pray, let us pray. Akaniambia maombi haiwezekani. Nikamwambia let us pray, let us pray. Tukaomba. Juzi akaniambia, you know what dad, wamesema hatarudia chochote, ataendelea hivyo hivyo. Let me tell you something, hakuna kitu kigumu kama kukanyaga mahali ambako waliokanyaga sifa zilienda kwenye miungu, alafu wewe ukikanyaga sifa zinaenda kwa Yehova. Today I'm here to change your history. Today I'm here to change your history. Leo niko hapa kubadilisha historia yako kwa jina la. Kama unafikiri nakutania, nenda nyumbani kwenu pale ambao kuna mtu ambaye hana Mungu kama wewe, yani hangaiki kufunga funga kama wewe, hangaiki na maombi kama wewe, alafu wote ndio wanamsujudia huyo. Huyo ndo mwamba wa familia. Alafu sasa Mungu akuinue wewe. Usifikiri kiti hakitainuka cha ukoo. Kiti kitainuka kwa sababu yoyote atakayeshika pesa yako atakuwa ameshika pesa ya kawaida, atakuwa amebeba pesa iliyobeba utukufu wa Jehova. Kwa hiyo usifikiri itakuwa ni kitu cha kawaida. Usifikiri ofisini kwako kupandishwa kwako cheo watu watacheka, mazingira yanaweza yasifurahi, lakini kwa kuwa wewe ni hekalu la Bwana, lazima utasema mahali nilipofika nimeuona mkono wa Bwana. Na sasa nasema wewe ni Ebeneza, nasema wewe ni Ebeneza. Wacha usiku wa leo uondoke ukisema yeye ni Ebeneza. Wacha usiku wa leo uondoke. He is our problem solver. He is our problem solver. He is our problem solver. He is the specialist of impossibilities. Yeye ni specialist of impossibility in the mighty name of Jesus. Maombi yangu ya leo mbele ya Mungu kwa ajili yako yatageuza huo mwili, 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 utabeba moto. Kwa hiyo popote Mungu atakapokupeleka baada ya leo, hakuna chochote kitakachokuondoa. Hata kiti cha shetani kikija, hata kama mtasumbuana nacho, lakini hakitashinda. Hapa hakuna win-win situation, hapana. You have to win, they have to lose. You have to win, they have to lose. In the mighty name of Woo. I love God. He is a good God. I'm here to change your situation. Amenituma niseme tu. Leo, my prayer is very simple. But utaondoka hapa with the testimony. Utaondoka hapa with the testimony. Utaondoka hapa with the testimony. Utaondoka hapa na ushuhuda. One day alikuja mwanangu mmoja alisimamishwa kazi for so long na akawa ananyanyasika sana. Alipokuja akamwambia, don't worry, yuko Mungu ambaye ni specialist of impossibilities. Nikamwambia kwa sababu yako wote walioondolewa watarudishwa. Tukaomba, akafikiri namtania. After a while akaja ofisini akasema, baba, sijui tu nilie, sijui tu nigaragare. Nikamwambia nini, Mungu amefanya nini? Akaniambia nimerudishwa kazini na madai yangu yote toka nimesimamishwa wataenda kulipa. Na mimi natangaza juu yako kwa sababu ya sifa za Bwana, chochote ulichokipoteza wakati ambao ulishindwa kuimba sifa za Bwana, wataenda kurejesha in the mighty name of Jesus. Wataenda kurejesha in the mighty name of Jesus. My Bible is very clear. Alikuwepo mtu mmoja aliwekwa gerezani, alikaa miaka 52 kwenye gereza, alikaa muda mrefu kwenye gereza, lakini akainuka mfalme alipoenda kwenye gereza akasema no, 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 huyu atoke huyu. Na alipotolewa kwenye gereza, maandiko anasema akaenda kuwekwa kwenye meza ya sherehe, akakaa kwenye meza ya mfalme. Maandiko anasema akalipwa na posho ya daima, akalipwa na posho Ya daima, akalipwa paka kufa kwake, wajukuu na wajukuu wakapata. Natabiri juu yako, chochote ulichokipoteza wacha kikarudishwe, ukalipwe na cha ziada in the mighty name of. Simama hapo ulipo. Sema asante Yesu. Asante kwa ajili ya thamani ya maisha ulionipa. Asante kwa ajili ya kila njia ngumu unayopitia. Asante kwa ajili ya kila njia ngumu unayopitia. Uhimidiwe wewe Baba katika njia ngumu zangu. Uhimidiwe wewe Mungu Baba katika njia ngumu zangu. Ile mimi kuwepo paka leo ni ishara uko pamoja na mimi. Mimi kuishi na kupumua paka leo ni ishara uko pamoja na mimi. Na mimi nakuhimidi majira yote. Ni rehemu pale niliposhindwa, maana na mimi ni mtu tu. Kuna saa natamani kupaza sauti, lakini nafsi nakataa. Lakini nachoamini ndani yangu, umenipa nguvu na kuna kiti chako cha utawala. Uhimidiwe kwa nafasi ya kuishi ulionipa, na utukuzwe kwa mateso niliyopitia. Mengine hata nikiamshwa usingizini na yatamka yenyewe tu, kwa jinsi yalivyojaa pasipo kupunguka katika kiini cha nafsi yangu. Lakini Ijumaa ya leo nimetambua ya kwamba moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nafsi yangu inapaswa kubeba nyimbo za sifa. Inapaswa kubeba nyimbo za sifa. Lakini kipo kiti cha utawala ambacho hakiruhusu nibebe nyimbo za sifa. Hakiruhusu nibebe nyimbo za sifa. Lakini nimekukimbilia wewe, Mungu wa haki, ambaye nimesoma habari zako ya kwamba baba zangu wa zamani kwenye maandiko kila ulipojifunua kuna jina la sifa walikupa, kuna kivumishi cha sifa walikupa. Ni kweli nazalilishwa, ni kweli kwenye familia, ni kweli ofisini, ni kweli mahali popote napitia pagumu, lakini sijaacha kukukimbilia, sijaacha kuja kwako. E Mungu uliye hai, e Mungu uliye hai, najua yako matendo makuu, yako matendo makuu, yako matendo makuu yanayotakiwa kutokea, yanayotakiwa kufanyika kupitia mimi chombo chako cha ibada, kupitia mimi chombo chako cha ibada. Lakini yako mazuio, yako mazuio yasiyotaka nitoe nyimbo za sifa, yasiyotaka nitoe nyimbo za sifa. Lakini siku ya leo niko mbele ya madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Popote matendo makuu ya Mungu aliye hai yanayotakiwa yasibitike, yasibitike, yaonekane, yatendeke kupitia mimi niliyo chombo cha sifa, chombo cha ibada. Damu ya Yesu ni rehemu leo, damu ya Yesu rehemu nafsi yangu. Kuna Mahali imekamatwa haiwezi kuinua sifa. Kuna mahali imekamatwa haiwezi kuinua sifa. Sema ziko nyimbo, ziko sauti za kukusifu za paswa kutoka kwenye nafsi yangu, lakini nimezuiliwa. Lakini siku hii ya leo, yako wapi matendo makuu? Yako wapi matendo makuu? Yako wapi matendo makuu? Yako wapi matendo makuu? Iko wapi nguvu ya msalaba? Iko wapi nguvu ya msalaba? Inue nafsi yangu leo, ifungue kinywa changu leo kwa damu ya Yesu. Nyosha mkono wako wa kulia juu. Mimi niliye kuhani wako, na mimi niliye mtoto wako, na mimi niliye mtumishi wako. Sina cha mkononi, naja msalabani. Sina cha mkononi, naja msalabani. Moyo wangu Mungu ukianza kueleza na nafsi yangu juu ya matendo makuu niliyoyaona kupitia jina la Kristo Yesu, kupitia mamlaka na uweza, kila nilipokanyaga nikakuhimidi na kukutukuza, nikakuita kwa ajili ya watoto wako. Mungu, nimeona ukifanya miaka yote hii, nimeona ukijifunua Baba Mungu liye hai. Na ikiwa kuna kitu kimoja ulichonifundisha ni kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari, kunyenyekea chini ya mkono wako ulio hodari. Baba, niko tena chini ya mkono wako ulio hodari. Angalia mioyo ya watu wote hawa, angalia nafsi za watu wote hawa. Kuna watu Mungu anapaswa wainue nyimbo za sifa, kwa sababu ndani ya nafsi zao kuna matendo makubwa yamefichwa, kuna matendo makuu yamefichwa, kuna matendo makuu yamefichwa, matendo makuu ambayo hayo yakithibitika, dunia itatambua ina watu, dunia itatambua wako wana wa Mungu. Ardhi itawapokea, ardhi itawapokea, ardhi itawapokea, ardhi itawapokea. Familia zitatambua nafasi hao walizonazo. Mungu, naamini kabisa iko miili ambayo ni hekalu lako, lakini nafsi zao zimezuiliwa zisipeleke sauti katika vinywa vyao, ili nyimbo ziimbe za sifa, ili nyimbo ziimbwe za sifa, ili nyimbo ziimbe za sifa. Baba, nakuhimidi siku ya leo, ruhusu uweza wako na ile damu yako ya thamani Mungu, ndakaporokotia basataya ipite Bwana, ili kila nafsi iliyobeba matendo makuu iweze kutoka kwenye kifungo. Kila nafsi iliyobeba matendo makuu, kila nafsi iliyobeba matendo makuu itoke kwenye kifungo. Nyosha mkono wako wa kulia juu, kuna kitu Mungu anakifanya. Sema asante Yesu. Sema huu mkono nilionyosha sasa ubebe uweza wa Bwana, ubebe uweza wa Bwana. Sema huu mkono nilionyosha ubebe uweza wa Bwana. Nitahesabu mpaka tatu, utaweka huo mkono kwenye kifua chako. Kila tendo kuu ambalo Mungu amekubebesha litaenda kulipuka humo ndani, na kuna nguvu nyingine za giza zitatoka huku zikiimba. Hatutakuwa tunajua ni kilugha gani, lakini zitatoka sawa sawa na aina ya utawala ulioko ndani ya mtu, sawa sawa na aina ya utawala ulioko ndani ya mtu. Iwe ni watu wametumia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yako kujifurahisha, kuinuka, wewe baki chini. Leo Baba, naweka wakfu mikono yao, kila atakaenda kugusa kwenye kifua chake, ukuu na mamlaka yako ipite, ile mishale ya moto na uweza wa moto upite kwenye vifua. Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Weka kwenye kifua.
Weka. Hii ni vita ya matendo makuu ya Mungu yanayotakiwa bebe hatua kwenye maisha yako. Hii ni vita ya matendo makuu ya Mungu yanayotakiwa bebe hatua katika maisha yako. Usitoe huo mkono kwenye kifua. Usitoe huo mkono kwenye kifua. Na hakikisha wa kushoto huko juu. Hakikisha wa kushoto huko juu. Watenda kazi tuwasaidie hao watu. Nasikia hii. Kuna watu ambao sheria zitabadilishwa makazini kwa sababu yao. Nasikia kuna watu sheria zitabadilishwa kwa maofisi kwa sababu yao. Kwa sababu ya matendo makuu waliobebeshwa ndani ya Mungu. Kuna watu mazingira ya sheria zitabadilika. In the mighty name of Jesus. Mara ya pili, toa mkono wa kifua wa kulia, toa tena. Toa tena. Toa, nyosha, nyosha juu. Father, in the mighty name of Jesus. Mungu anapoenda kuweka mkono huo tena kwenye vifua vyao, Mungu, matendo makuu unayotaka yafanyike ndani yao yaliyozuiliwa, yaliyobeba mabadiliko ya sheria kwenye familia, yaliyobeba mabadiliko ya taratibu kwenye ukoo, yaliyobeba mabadiliko ya taratibu makazini, kwenye vyeo, cheo, aina ya uchumi watu wanatakiwa wawe nao, aina ya maisha ya ndoa watu wanatakiwa wawe nayo, taratibu za kwenye afya, taratibu za kwenye kila eneo. Mungu anapoenda kuweka kwenye vifua vyao, in the mighty name of Jesus, yale matendo yaliyozuiliwa ili sheria zisibadilike, ndio hayo Mungu yakalipuke, ndio hayo Mungu akalipuke. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Weka kwenye kifua, weka, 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 weka. Yes, kuna kitu kinafanyika. Yes, kuna kitu kinafanyika. Mara ya pili, bado moja, kuna kitu kinafanyika, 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 kuna kitu kinafanyika. Nasikia jina la mtu anaitwa Pili, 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 Pili. Nasikia jina Pili, Pili. Nasikia jina Pili, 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 Pili. Pili, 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 Pili. Pili, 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 Pili. Usitoe mkono kwenye kifua. Kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Usitoe. I believe kuna kitu kinafanyika. Usitoe. Jesus, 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 Jesus. Wasaidiwe wanapiga piga vifua, wasaidiwe, kuna kitu kinafanyika. Nasikia hii. Kuna mtu wewe ulivyotengenezwa ni kuhani wa madhabahu ya familia. Na hakuna kitu ambacho kinakuumiza kwenye moyo wako kama zile pombe za matambiko. Na hizo pombe za matambiko ndio zimefunga sana matumbo ya uzazi ya watu. Wasaidiwe. Na mara nyingi unaota unakunywa, unanyweshwa pombe. Mara nyingi unaota unanyweshwa pombe, unajiuliza hii kitu inatoka wapi? Hii kitu inatoka wapi? Lakini Mungu ananiambia hizi pombe ndizo zilikuwa zinatumika kwenye mashangilio.
Hizi pombe ndizo ambazo zilikuwa zinatumika kwenye mashangilio ya shughuli mbalimbali za kimadhabahu. Hizi pombe ndo zilikuwa zinatumika kwenye shughuli mbalimbali za kimadhabahu katika ukoo, kwenye shughuli mbalimbali za kimadhabahu, za kimadhabahu, za kimadhabahu. Jesus. Au watu wanatoka. Au watu wanatoka. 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 Wanatoka kwenye hayo mazingira. Nyosha mkono wako kulia juu tena. Baba, katika jina la Yesu Kristo, wanapoenda kuweka mikono yao kwenye vifua vyao, vile vyombo vya sifa, vyombo vya sifa, vyombo vya ibada ambavyo Mungu uliviweka wakfu, alafu na adui naye akaja akavichukua akaviweka wakfu vile vyombo, wale walio watumishi wako, wale walio waimbaji wa nyimbo za sifa, wale walio watumishi wako, wale walio manabii, wale walio manabii, wale walio manabii, wale walio manabii. Mungu, unabii sio tu kwenye maombi, walio manabii kwenye biashara, wanatakiwa waone soko linahitaji nini, alafu waweke biashara kwenye masoko. Walio manabii kwenye ofisi, walio manabii sehemu mbalimbali. He Mungu uliye hai, walio mitume, walio walimu, walio wainjilisti, walio waimbaji wa sifa, waliozuiliwa, wanaokwenda kuweka mikono kwenye kifua, waliobeba matendo makuu, waliobeba matendo makuu, watenda kazi tuwasaidie, oneni mikono hiyo, waliobeba matendo makuu, vyombo vya ibada, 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 vyombo, vyombo, vyombo vya ibada, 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 vyombo vya ibada. Weka mkono kwenye kifua. Weke. Wengine mkono unagoma. Wengine mkono unagoma. Wengine mkono unagoma kukaa kwenye kifua. Nyosha wa kushoto juu. Wengine mikono inagoma, inagoma, inagoma. Hayo matendo makuu ya Mungu ninayoyaita yameyako kwenye nafsi. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Naita vyombo vya sifa, vyombo vya sifa, vyombo vya sifa, vyombo vya sifa viachiliwe, viachiliwe. Vyombo vya ibada, vyombo vya ibada, vyombo vya ibada. Ninaitao manabii wa Mungu, manabii katika familia, manabii ofisini, manabii kwenye nyumba zao, manabii popote waachiliwe. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Naita vyombo vya sifa, vyombo vya sifa, vyombo vya sifa, vyombo vya sifa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Mungu uliniambia waweke mikono ya hiyo ya kulia, kwa sababu kulia inawakilisha uhai, kulia inawakilisha uhai, kulia inawakilisha uhai. Kila matendo makuu yaliyozikwa, matendo makuu yaliyozikwa katika nafsi zao, matendo makuu yaachiliwe sasa. Wanapaswa waimbe nyimbo za sifa, wanapaswa waimbe nyimbo za sifa, wanapaswa waimbe nyimbo za kusifa. Devil, leave, leave them, leave them, leave them. Waachiliwe sasa yale matendo makuu, yale matendo makuu, yale matendo makuu yaachiliwe. Wanapaswa waimbe nyimbo za sifa, wanapaswa waimbe nyimbo za sifa. Kuna mtu mara nyingi ukiota unaota mdomo wako unazibwa. Kila wakiota wanaota midomo yao inafunikwa, wanaota midomo yao inafunikwa, wanaota midomo yao inafunikwa. Kila wakiota wanaota midomo inafunikwa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Vinywa vifunguke, vinywa vifunguke. Sauti inatakiwa itoke, kuna sauti inatakiwa itoke, kuna sauti inatakiwa itoke, kuna sauti, kuna sauti. In the mighty name of Jesus. Yako wapi yale matendo makuu ambayo yanatakiwa yazaliwe na yawe halisi kupitia mimi? Lakini kiko kiti cha shetani ambacho kinazuia matendo makuu, ambacho kinazuia matendo makuu, ambacho kinazuia matendo makuu. Sema, yako wapi matendo makuu?
Yako wapi matendo makuu yanayotakiwa yazaliwe, yanayotakiwa yatokee kupitia mimi? Sema yako wapi matendo makuu? Yako wapi matendo makuu? Sema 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 ziko sifa ambazo zinatakiwa zivume. Sema ziko sifa ambazo zinatakiwa zivume. Sema ziko sifa ambazo zinatakiwa zivume, lakini wamenizuia sifa zisivume, lakini wamenizuia sifa zisivume. Sema yako wapi matendo makuu yaliyozuiliwa ndani yangu, yaliyozuiliwa ndani yangu, ili kinywa changu kisitoe sifa. Sema yako wapi matendo makuu yanayopaswa yatoke, yanayopaswa yatoke, yanayopaswa yatoke. Sema yako wapi yale matendo makuu yaliyosababisha mimi nikaumbwa kwa mfano wako. Sema yako wapi matendo makuu yanayosababisha mimi nikaumbwa kwa mfano wako? Ni matendo ya utawala, ni matendo ya kukupa sifa. Sema yaachiliwe kutoka kwenye nafsi yangu. Sema matendo makuu yaachiliwe, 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 yaachiliwe kwa damu ya Yesu. Sema yako wapi matendo makuu? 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 Nisikilize, alafu naenda kuomba. Ajenda ya wanafunzi walivyokuwa na Yesu, matendo makuu ya wao kupata shekeli ili wavuke yalikuwepo ndani ya mioyo yao, ndani ya nafsi zao, lakini ilifika mahali walikwama. Wanarudi kwa Yesu, wanamwambia tutavukaje, hakuna fedha? Yesu akawaambia sheria inasema ya Kaisari lazima apewe Kaisari. Kwa kile ambacho kingewapa wale heshima mbele ya watoza kodi ilikuwa ni wao kuwa na fedha. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilishe the history of your life. Kuna vitu ambavyo vinatakiwa vibadilishe historia ya maisha yako. Kuna vitu vinatakiwa vibadilishe historia ya maisha yako. Kuna vitu vinatakiwa vibadilishe historia ya maisha yako. Na hivyo vitu viko ndani yako. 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 Lazima ubadilishe the history. Lazima ubadilishe the history. Wale watu wakaenda kuvua kwa mara ya kwanza, historia ikaandikwa ya kwamba katika samaki pesa ikatoka. Katika samaki pesa ikatoka. Sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila napotakiwa kuvuka, kila napotakiwa kuvuka, na ile nguvu ya kuvuka ambayo iko ndani yangu, iko ndani ya nafsi yangu, lakini imezuiliwa, lakini imezuiliwa. Sema ile nguvu ya kuvuka ambayo iko ndani yangu lakini imezuiliwa, siku ya leo iachiliwe, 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 iachiliwe kwa jina la Yesu. Nataka turudie tena, turudia mara tatu hii prayer. Yesu hakuhitajika agawe bahari au wote washike mkono wapite juu ya maji. Walihitajika walipe kodi ili wavuke. Kuna mahali you have to give out what you have. Kuna mahali lazima kilichopo ndani yako ndicho kitakutengenezea njia. Sema kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kila kilichopo ndani yangu, iwe kilipigwa kikapigika, iwe kiliuawa, iwe kilimalizwa, lakini siku ya leo kwa damu ya Yesu, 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 kilichopo ndani yangu, beba uweza wa Bwana, beba uweza wa Bwana, beba uweza wa Bwana, beba uweza wa Bwana. Sema kilichopo ndani yangu, beba uweza wa Bwana. Sema lazima nivuke hapa, Lazima nivuke hapa. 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 Lazima nivuke. Lazima nivuke. Sema lazima nivuke hapa. Lazima nivuke hapa ili matendo makuu ya Mungu aliye hai yaweze kuonekana. Ili matendo makuu ya Mungu aliye hai yaweze kuonekana. Sema lazima nivuke hapa. Lazima nivuke hapa. Lazima nivuke hapa. Sema lazima nivuke hapa. Na mimi nakuuliza siku ya leo, ni wapi unapotaka kuvuka? Ni wapi unataka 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 kuvuka? Sema kwa jina la Yesu. Sema imeandikwa, iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni kwenye mauti. Sema iko wapi njia iliyoko ndani ambayo ndio hiyo natakiwa niiangalie ili nivuke, ili nivuke. Sema iko wapi ile njia ambayo natakiwa niiangalie ili nivuke. Sema iko wapi ile njia ambayo natakiwa niangalie ili nivuke. Sema iko wapi ile njia ambayo natakiwa niangalie ili nivuke. Sema ule mtu wangu wa ndani, yule mtu wangu wa ndani, ile nafsi yangu ya ndani ambayo inakutana na vita, inaondolewa kwenye njia, inaondolewa kwenye njia, nashindwa kuona, wakati hiyo njia imebeba majibu yangu, imebeba matendo yangu mabwana makuu. Sema iko njia iliyobeba matendo makuu, iko njia. Iko wapi ile njia? Iko wapi ile njia? Iko wapi ile njia? Iko wapi ile njia ambayo natakiwa niiendee kwa tofauti, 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 kwa sababu ndio njia ambayo imebeba heshima yangu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hiyo njia iliyofunikwa, hiyo njia iliyofunikwa ambayo siioni wakati nilitakiwa niione, wakati siioni, wakati siioni, nilitakiwa niione. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila njia yangu iliyofichwa lakini kuna matendo makuu, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo. Sema na iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo, iachiliwe leo kwa damu ya Yesu. Sema iko wapi ile njia? Iko wapi ile njia? Iko wapi ile njia? Sema najua kiko kitu ndani yangu, ndio hicho kinatakiwa kitoke, ndio hicho kinatakiwa kitoke, kinatakiwa kiwe halisi, kinatakiwa kiwe halisi. Kuna watu your testimony, kuna watu ushuhuda wako utabeba sifa sana.
Hawezi shuhudia.
Hawezi kufanya nini?
Ashuhudie, ashuhudie, ashuhudie.
Atashuhudia. Kuna watu vita yao ya nyimbo za sifa kuzuiliwa. Apeleke mbele wasaidie. Kuna watu vita yao ya nyimbo za sifa nyimbo za sifa wasiimbe kwa sababu once Mungu akifanya watatoa ushuhuda. Kwa kuna watu hapa vita yao ipo kwenye kile ambacho watakishuhudia. Kuna watu vita yao ipo kwenye kile ambacho watakishuhudia. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Kuna watu vita yao iko hapo. Kuna watu vita yao iko hapo. Kuna watu vita yao ipo hapo. Sema kwa jina la Yesu Kristo. Iko njia iliyofichwa ndani yangu ambayo adui anajua hiyo njia ikionekana nitatoa sifa kwa Bwana, na adui hataki nitoe sifa kwa Bwana. Utaki msifie Mungu? Sema ziko sifa zinatakiwa zivume, na adui anajua, adui anajua, adui anajua, adui anajua.
Kila mnadhiri wa Mungu hapa namfungua sasa in the mighty name of Jesus. Kila mnadhiri wa Mungu anatakiwa aelezee matendo makuu ya Mungu ili watu waokoke. Wako wapi ambao shuhuda zao zitaleta watu kwa Yesu? Wako wapi watu ambao shuhuda zao zitabadilisha maisha ya watu? In the mighty name of Jesus. Na watoa kwenye hayo mazuio. Na watoa, yes, yes, promotion yake imezuiliwa, cheo kimezuiliwa, mioni yake iangaliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuna watu ni wajumbe, kuna watu ni wajumbe, wamebeba ujumbe wa Bwana lakini wanazuiliwa wasishuhudie. Sema ule ujumbe wa Bwana niliobebeshwa hawataki nishuhudie. Sema uko wapi ule ujumbe wa Bwana? Sema uko wapi ule ujumbe wa Bwana? Sema uko wapi ule ujumbe wa Bwana? Uko wapi ule ujumbe wa Bwana? Sema ujumbe uliobebwa ndani yangu uliojaa matendo makuu ya Bwana, uliojaa matendo makuu ya Bwana, uliojaa matendo makuu ya Bwana. Sema ule ujumbe uliojaa, uliojaa matendo makuu ya Bwana. Sema ule ujumbe ulioko ndani yangu, ule ujumbe ulioko ndani yangu. Sema ule ujumbe. Sijui kama unanielewa unayeomba. This is among of the very, very powerful prayer. This is a very powerful prayer. Kila mtu ana ujumbe wake ndani. Kila mtu ana ujumbe wake ndani ambao umebeba sifa kwa Bwana. Na adui hataki uimbe huo ujumbe. Lakini today in the mighty name of Jesus, sema kila ujumbe niliobeba ndani, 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 kila ujumbe wa sifa niliobeba ndani, kila ujumbe wa sifa, kila ujumbe wa sifa niliobeba ndani ambao umezuiliwa, ambao umezuiliwa, lakini ndio na matendo makuu ya Bwana. Sema ukabidhiwe, sema uachiliwe, sema ukabidhiwe, sema uachiliwe. Sema kila ujumbe niliobebeshwa uachiliwe, uachiliwe. Sema umebeba sifa, umebeba sifa, umebeba sifa, umebeba sifa, umebeba sifa, umebeba sifa. Sema kila ujumbe ulioko ndani yangu uliobeba sifa, uliobeba sifa, uliobeba sifa, uliobeba sifa, uliobeba sifa, uachiliwe. Sema kila ujumbe uliobeba sifa. Sema uko wapi ushuhuda wangu ambao ni ujumbe wangu ambao huo ukitoka sifa zitavuma kwa ajili ya Bwana. Sema uko wapi huo ujumbe wangu ambao ukitoka sifa zitavuma, sifa zitavuma, sifa zitavuma, sifa zitavuma, sifa zitavuma. Sema uko wapi ujumbe wangu? Uko wapi ujumbe wangu? Uko wapi ujumbe wangu? Uko wapi ujumbe wangu? Uko wapi ujumbe uliobeba sifa, uliobeba tukuzo, uliobeba Mungu wangu kuhimidiwa? Sema ule ujumbe unaotakiwa kuwa halisi, unaotakiwa kuthibitika, uachiliwe. Sema e Bwana, yako wapi matendo makuu uliotuahidi yaliyobeba heshima? Sema e Bwana, yako wapi matendo makuu ambayo kwetu hayakutendeka, yanatakiwa yatendeke kupitia mimi, ili upya uumbike kupitia Kristo Yesu, ili upya uzaliwe kupitia Kristo Yesu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Sema kwa jina la Yesu, kila ujumbe wa matendo makuu kwenye kila eneo unapaswa kusema na kinywa changu kutoka kwenye nafsi yangu, sema uachiliwe, uachiliwe nivuke ng'ambo, uachiliwe nivuke ng'ambo kwa jina la Yesu.
Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Katika mbawa zake akufiche, ufurahie baraka zake. Na ombi moja kwa Mungu kwa ajili yako. Mungu akufurahishe. Narudia tena. My prayer is very simple today. Mungu wa matendo makuu akufurahishe moyo wako. My prayer is very simple. Mungu akufurahishe moyo wako. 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 Akupe nyimbo za sifa. Akupe nyimbo za sifa. I bless you in the mighty name of Jesus. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kupe amani. Be protected. Be covered. Be protected. Be covered. Mungu, nenda kwa amani ya Bwana.